Ilionekana kuwa ya kawaida katikati mwa jiji la Nairobi. Wafanyabiashara wanaendelea na shughuli zao za kawaida, ila kulingana nao, biashara imeathirika tangu mwanzo mwa maandamano.
Hata sijawahi kuja kazini. Leo ndio nimeingia na hakuna hata customer anauliza nani, anauliza nguo.
Hapa hivi sahii kuna kuanga very busy, clients wanakuwa wengi, lakini sahii hakuna kazi, watu bado wamestuka, kuna tension.
Na walioporwa walikuwa katika harakati ya kutengeneza maduka yao upya. Walizoa vioo vilivyovunjwa na kutapakaa. Lakini kwa wengine maisha yao yamebadilika kufuatia kuteketezwa kwa biashara zao katika jengo hili la Sunbeam Complex.
I had like 3 machines worth 120. I had some outfits for people. Everything went down. As you can see, I have nothing. I have to start again, and I don't know how to begin.
Jen Zawadi aliyeathirika anatueleza kwa uchungu jinsi tukio hilo lilitekelezwa na majambazi waliojifanya kuwa waandamanaji.
At around 1:30, we had a bang. So we locked the door, the entrance door to mezzanine. But before we could even lock, tuliona panga, tarimbo zikiingia. Walianza na kupora zile duka ziko hapo. Tukaanza kuambia wacheni hata tutoke, kama ni kuiba muibe, wacheni tutoke. They literally refused, wakaturudisha ndani na glasses.
Sasa watu wawili wamefariki kutokana na mkasa huo, huku wengine watatu wakiuguza majeraha.
Watu watatu walivunjika, mmoja wao ako Kijabe, amewekwa chuma na plate. Huyu mmoja ako Lucy na huyu mwingine sijajua vizuri mahali ako. Wale wamekufa, kuna mmoja alitolewa jana na kuna mwenye aliruka akaanguka chini akakufa.
Na si hayo tu, mfanyabiashara mwingine anahofia kuwa mwenzake Pantaleo Mjeuri huenda ameteketea kwa sababu hajaonekana na siku ya tukio alikuwa kazini.
Alikuwa kazi hiyo siku. Hata mara ya mwisho niliongea naye saa 9 na dakika 35, nikamwambia unafanya nini town ndugu yangu, toka town kwa sababu hawa vijana hawafai. Kaniambia ndio wanajaribu kutoka. Kuanzia hapo simu ikawa off, hatujaongea tena.
Sasa wafanyabiashara walioathirika wanaitaka serikali iingilie kati na kuwapa msaada. Mjini Mombasa, watu wawili walikamatwa kufuatia uporaji mali wakati wa maandamano.
Ya jana na ile ya juzi tofauti yake ni kwamba wale wa juzi walikuwa ni watu ambao ni wastaarabu kwa sababu hata kufunga biashara, lakini wale wa jana walikuwa ni mawe, wanarusha mawe, wanakimbiza watu, wanaiba simu. Sasa kwa sababu hiyo tukaingiwa na hofu, ikabidi tufunge.
Wafanyabiashara waliokadiria hasara sasa wameitaka serikali kujitahidi na kutatua maswala ya vijana ili kudhibiti maandamano. Harriet Chimea, Runinga K24, kaunti ya Nairobi.